Vitu nilivihisi kwa ambacho wewe huwezi ukakiona. Kidogo una nyota ambayo nyota yako, yani akataja vitu vya uganga uganga, sikumbuki, akamwambia una nyota kali, kwa hiyo hiyo nyota ambayo ukiunganisha pamoja na nguvu zetu au nguvu ambazo mimi nitakupendekeza itakusaidia sana kwenye biashara yako kukua. Mambo ya Mwenyezi Mungu kutosha, hayo achana nayo kwanza, kwa sababu wenzako wewe huendi klabu. Nikamwambia mimi klabu naenda ndio. Akanambia vipi hizi kona kona za ujana? Nikamwambia zipo. Akamwambia unaamini vipi sasa Mwenyezi Mungu kama atakusimamia wakati wewe mwenyewe njia zako hazijanyoka hivi? Kwa hiyo ni bora ufanyeje? Moja kwa moja hapa tukufanyeje? Tukupatie nguvu ambayo itakusaidia. Kila siku asubuhi kuna mpira ambao utauweka chini. Umeona mpira ambao utaweka chini umefungwa fungwa, yani kimpira kidogo hivi vile kama kiglori hivi. Utauweka chini, ukishauweka chini yani anakifunga, alinionyesha hivi. Tunakifunga. Hicho tukisha kifunga, then asubuhi, kila ukifika asubuhi unakuwa unakibusu, alafu unakipitisha hapa mgongoni hapo, unakidondosha, yani unakiviringisha, kinakuja hadi huko matakoni yani.
Mtazamaji wa Rich Media pamoja na Bongo Online TV, leo tumeweza kumtembelea kijana mdogo, kijana mwenzetu, lakini kwenye masuala mazima ya fedha kidogo yuko vizuri. Hapa namzungumzia CEO na mwanzilishi kabisa wa JM Electronics. Leo tumeweza kufika hapa mitaa ya Kariakoo ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu, kwa sababu kuna watu wengi waliweza kuzungumza vitu vingi. Wengine wakasema kwamba kijana analala na manyoka, wengine wakasema kijana ameweza kujiunga na chama cha kishetani, chama cha Freemason. Tukaona isiwe shida tuweze kumtembelea hapa ofisini kwake ili tuweze kufahamu mawili matatu. Kwanza kabisa ningependa uweze kuwasalimia watazamaji wa Bongo 9 pamoja na Rich Media.
Bwana habari, sisi ni JM Electronics. Tupo Kariakoo, tunajihusisha na mambo ya kuuza simu pamoja na accessories nyingine mbalimbali ambazo ni AirPods, pia covers za simu mbalimbali nyingi sana. Ninahisi mtaziona hapa, nitazielezea moja kwa moja, lakini basically ni simu used pamoja na full box ambazo makampuni mengi kwa mfano iPhone, Samsung, Google Pixel, Redmi zote tunauza. Tupo Kariakoo karibu na kanisa la KKKT.
JM Electronics, mimi nina shauku sana kujua baadhi ya vitu kutoka kwako. Naona wewe una umri mdogo, lakini kwa taarifa ambazo nimeweza kuzipata ni kwamba kijana umeshaweza kujipata mapema kabisa, unajiweza, na kuna vijana wengi sana wako nyuma yako, umeweza kuwapa ajira na wanapata ulaji kwako. Je, ipi ni siri ya mafanikio? Maana kwa sasa mpaka jina lako limeweza kubadilishwa, watu wanakuita Femi Otedola, Mr Transaction, achia namba uokote. Tuambie siri ya mafanikio mpaka umefikia hapa kwa umri ulionao ni siri gani?
Mimi nachojua ni kwamba ni kufanya kazi kwa bidii, pia kujituma, kufanya saving. Kama kijana wewe ukiwa umejipata kidogo unafanya saving, lakini pia kumwomba ibada. Ibada ndio kila kitu, kufanya ibada kwa Mwenyezi Mungu, then vyote ambavyo unakuwa unaviwish unafanikiwa, japo sio kufanikiwa kwa namna ile pale ambayo watu wengi wanakuwa wanajua, lakini hata kwa mafanikio madogo yanahitaji ibada. Fanya sana ibada, kwa sababu sasa hivi mambo yameharibika, ushirikina upo, watu hata huko kwenye biashara ushirikina upo mwingi sana, watu wanalogana. Lakini kwa wewe ambaye hauamini kwenye mambo ya uchawi, kinga yako inakuwa ni ibada. Kufanya ibada, kumwomba Mwenyezi Mungu, then anakusaidia. Mimi ndo ninachokiamini hicho.
JM Electronics, vipi kwa wale ambao wanasema kwamba wewe umejiunga na Freemason? Kuna wengine wamesema kwamba nyumbani kwako unalala na joka. Unawaambia nini watu ambao wanazusha vitu kama hivi?
Hizo taarifa mimi kwanza nazikataa kwamba ni uongo, lakini ni vile tu kwenye kijana kama unapambana hivyo vitu utakutana navyo, hivyo vitu kujua tu ile namna kwamba huyu amefanikiwa vipi, amepiga vipi hatua. Kwa hiyo tunakumbana nazo, unazikabili, lakini wewe mwenyewe tu moyoni mwako unakuwa unaongea na Mwenyezi Mungu wako. Kwa hiyo huwezi ukamjibia kila mmoja ambaye anakuwa anatuma kama hizo kwamba hiki sio kweli au hiki ni kweli au hiki kimeenda hivi. Mafanikio yaongee, lakini mambo ya ushirikina yapo, lakini mimi naamini kwenye Mwenyezi Mungu.
Kwa nataka kuniambia kwamba wewe sio mshirikina, wewe sio Freemason, lakini pia hata kwa mganga haujai kukanyaga. Mwambie mtazamaji wa Bongo Online.
Yeah. Nakwambia ukweli mimi sijai kanyaga hata kwa mganga. Kwa hiyo ni mimi nguzo zangu kuu ni kufanya kazi kwa jitihada kubwa sana. Lakini approach ni nyingi, mtu anakwambia oh, twende kwa mganga ndugu yangu, itabidi hapo uondoke. Kwa mfano mmoja alikuja kabisa. Alikuja dukani kama mteja, akaja kuangalia, hakuipenda, alipokuja kuangalia simu nikamtolea, ilikuwa ni Pixel 7 kwa kipindi kile inauzwa 500,000, ingawa amini inauzwa 550,000, sasa hivi 500,000 kamili. Kwa hiyo alikuja akaniambia hii simu vipi, nimeipenda hivi na hivi. Basi sasa ndivyo akaanza kunichimba, kuniuliza vipi, hapa naendaje hivi na hivi, na nikawa namuelekeza pale. Akachukua namba yangu, hakuchukua simu kwa muda huo, akachukua namba yangu. Alipochukua namba yangu akanambia basi kuna oda nyingi mimi natakiwa tufanyeje, unikusanyie. Akaondoka. Usiku ilikuwa saa 7 akanipigia simu kwamba kaka vipi, safi. Mimi ndo yule Anthony ambaye tuliongea muda ule kuhusu biashara ya simu. Mimi nikasema si hapa ndo nishapata mteja. Umeona? Kweli nikasema Mwenyezi Mungu mwema bwana, nimepata mteja. Anambia kaka ya wewe vipi bwana? Naendeleaje? Nikamwambia Mungu mwema, tunapambana hivyo. Akamwambia sorry, mimi nimefika pale dukani kwako, lakini kuna kitu ambacho nimekiona kijakaa sawa. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia pale dukani kwako pako wazi sana bwana, itabidi upate ulinzi.
Mambo ya kishirikina sasa ya kiganga hayo.
Umeona? Mambo ya kishirikina akaanza hapo sasa. Huyo siwezi nikamsahau yani maisha yangu yote. Akaniambia itabidi upate ulinzi, pako peupe sana. Peupe kivipi ndugu yangu? Peupe kwa maana gani? Ambia hamna, pale pako peupe sana. Umeona? Itabidi upate kinga, ujizuie, maana wenzako wanakuchezea sana pale dukani. Kwa kweli mimi nakwambia kama nimepita wiki hili mauzo hajashuka kweli. Nikamwambia kweli, na kweli hiyo wiki na yanayoongelea hiyo, na kweli mauzo yalikuwa legelege kweli yani, si unaelewa? Umeona? Sema kwanza wewe ukajuaje kuhusu mambo ya nanili ya biashara kwamba wiki hii ilikuwa ngumu? Anyway, nikasema ndio yalikuwa mauzo yalikuwa yamesheki kidogo, lakini ni hali ambayo ya kawaida, watu wote wanalalamika. Kaambia hiyo sio kweli, pale unachezewa, pale kuna nili, kuna nguvu za ajabu, itabidi pale ufanyeje, nikuunganisha na mganga hivyo. Umeona ule mtu bwana, mimi nikamwambia hayo mambo tuongea kesho bwana. Cha ajabu mpaka kesho tena akaja tena ofisini ya mambo ya waganga, akaja ofisini, walikuwa watu wawili, walikuja watu wawili, alikuja pamoja na baiskeli.
Mambo ya waganga.
Na baiskeli kwa Dar es Salaam hapa ni kidogo, lazima washtuke, umeona. Alikuja na baiskeli.
Yaani alikuja ofisini na baskeli mpaka hapa Kariakoo akaja na baskeli.
Na baiskeli alibeba na begi, umeona, walikuwa wawili. Alibeba na begi. Ule mwenzake ule ndio kimwangalia hivi kwa macho ya kawaida unaona lazima ushtuke kidogo. Lakini basi walikuja mpaka ofisini, wakaja. Bahati nzuri ile siku ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Mimi Jumamosi huwaga nawahi sana asubuhi kwa ajili ya kukusanya oda za wateja kuwatumia mkoani. Akanikuta, alivyonikuta akamwambia bwana, nimekuja na mtaalamu huyo hapa. Huyu mtaalamu anaweza akakusaidia kwenye masuala ya kupandisha mauzo. Umeona?
Mtaalamu anakusaidia kwenye masuala ya kupandisha mauzo.
Ya kupandisha mauzo ndio. Masuala ya kupandisha mauzo ili upate kuuza. Maana wenzako wanauza nini na nini hapo, baada ya miezi miwili tu wewe utafanyaje? Utakuwa na nanili na duka kubwa hivyo. Umeona? Alikuja kwa approach hiyo. Mimi kanifikirisha watu wamekuja tena kwa mara mbili, mara ya pili. Sasa kama mimi ndo mwenye shida, mbona anakuja kuna nili? Nikamuuliza kaka, mbona hujaenda duka la pale la pale la pale? Hujaenda duka lolote lile? Akanambia mimi nilipofika kwako hapa kuna vitu nilivihisi kwa ambacho wewe huwezi ukakiona. Kidogo una nyota ambayo nyota yako, yani akataja vitu vya uganga uganga, sikumbuki. Akamwambia una nyota kali, kwa hiyo hiyo nyota ambayo ukiunganisha pamoja na nguvu zetu au nguvu ambazo mimi nitakupendekeza itakusaidia sana kwenye biashara yako kukua. Na sio kwamba kila mmoja ana kitu ambacho wewe unaweza kawa nacho. Akanigusia kwamba wewe ukiongea na mteja si mmoja tu, huyo mteja wako lazima kuahidi au ananilia aje kwako. Na mteja wako always utakuta mteja huko sehemu nyingine ametaja bei kubwa, lakini kwako wewe bei ndogo, lakini anakuja lazima aje. Amini kwako bei kubwa, kwa wengine bei ndogo, lakini lazima aje kwako akuamini. Nikamwambia ndio. Nikamwambia hiyo ndo tunaita nyota ya kuzaliwa nayo.
Sasa hiyo inatakiwa ilindwe. Umeona?
Ilindwe kivipi? Hapo kwenye kulinda hiyo nyota sasa, ilindwe kivipi? Mwenyezi Mungu pekee anatosha au kuna kuchepuka?
Akanambia bwana, mambo ya Mwenyezi Mungu kutosha, hayo achana nayo kwanza, kwa sababu wenzako wewe huendi klabu. Nikamwambia mimi klabu naenda ndio. Akanambia vipi hizi kona kona za ujana? Nikamwambia zipo. Akamwambia unaamini vipi sasa Mwenyezi Mungu kama atakusimamia wakati wewe mwenyewe njia zako hazijanyoka hivi? Kwa hiyo ni bora ufanyeje? Moja kwa moja hapa tukufanyeje? Tukupatie nguvu ambayo itakusaidia.
JM Electronics tumeweza kuwashuhudia wafanyabiashara wengi wakituambia kwamba mambo yao, mambo ya bajeti zao kwa siku. Mwingine anasema kwa siku anatumia shilingi milioni 3, mwingine anasema kwa siku milioni 10. Kwako wewe kwenye swala zima la bajeti hili likoje? Waambie watazamaji wa Rich Media pamoja na Bongo 9.
Kuhusu bajeti ni ngumu sana kubadilika, yani kubadilika kutoka kwenye maisha ya fulani afu kuja kujibana, yani kujibana kuhusu hela ni ngumu sana. Kwa hiyo discipline ya hela ndugu zangu inahitaji akili kubwa sana ambayo mimi naona ni kipaji pia ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwamba kuhusu budgeting, yani ni darasa kubwa sana. Unaweza ukajibana kwamba wiki moja hii nijibane, lakini the rest days unarudi kwenye ile ile default kwamba unatumia hela na hela haibaki. Umeona? Lakini sijamalizia story yangu kuhusu yule mtu alichoniambia. Umeona? Basi baada ya kumwambia kuhusu masuala ya nguvu, akaniambia hapa bwana, itabidi tukuletee dawa ambayo kila siku asubuhi kuna mpira ambao utauweka chini. Umeona? Mpira ambao utaweka chini umefungwa fungwa, yani kimpira kidogo hivi vile kama kiglori hivi. Utauweka chini, ukishauweka chini yani anakifunga, alinionyesha hivi. Tunakifunga. Hicho tukisha kifunga, then asubuhi, kila ukifika asubuhi unakuwa unakibusu, alafu unakipitisha hapa mgongoni hapa, unakidondosha, yani unakiviringisha, kinakuja hadi huko matakoni yani. Yani kinyoke, yani mstari.
Yaani una kibusu afu kinakuja mpaka matakoni.
Sio, unaelewa, unakibusu alafu unakidondosha kutoka hapa utosini hapa, kinyoke mpaka huko matakoni kishuke chini. Sio, unielewa?
Hapo kwenye matako bwana JM Electronics, yani sijaelewa matako kivipi yani?
Yaani kipite kwenye huu mfereji kutoka huku juu kipite mpaka huko kwenye mfereji huko chini.
Mambo ya ajabu kabisa mpaka matakoni.
Umeona? Kikidondoka usikiangalie. Nakwambia kikidondoka chini usikiangalie, uendelea na shughuli zako. Na make sure huku juu, huku front, sisi tunaita front, watu wa simu wananielewa. Huku juu wananili, yani asihusike mtu yoyote, maanake asikae mtu yoyote zaidi yako wewe. Kidogo mimi nikashtuka hiyo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimelelewa kwenye misingi ya dini.
Ukakemea hapa kwa jina la Yesu.
Hapana, sikukemea actually, lakini nikashtuka kwa sababu ni vitu vigeni kwangu. Lakini ile hali, unaelewa watu ikawa inanivuta, eh? Unaona watu wanafanikiwa na mtu kidogo tu kafungua duka, lakini unaona anaita mpaka simu kubwa Pixel 9 Pro XL, afu wewe bado unang'ang'ana. Kwa hiyo ikanipa ile kwamba motisha kidogo. Akanifungulia page moja ambayo siwezi nikahitaji. Akasema watu hawa tumefanya nao kazi, ni watu ambao wanauza kweli simu wakubwa wakubwa. Hao ni watu tumefanya nao kazi kwa muda mrefu na tunaendelea kufanya nao kazi. Hao wamefungua duka lao mwaka juzi, lakini sasa hivi wao hawezi kuwagusa. Na kweli mimi kuamini nikasema, bwana nini, yani recording nini, wanaenda dukani kwake hivyo, umeona. Nikashtuka nikamwambia mnaweza mkanipa muda wa kufikiria kidogo? Wakaniambia ndio. Tutaweza kukupa kesho kutwa tutarudi tena. Umeona? Basi bwana mimi nikaenda nyumbani, lakini leo siku hiyo kwanza ilikuwa Jumamosi. Umeona? Siku hiyo kwanza leo ikawa inaruka sana. Ilikuwa ni ile kama unakumbuka ile maandamano ya pili yale ambayo walisema wanataka waanzishe maandamano ya pili yaliyoahirishwa.
Yaliyoahirishwa yale.
Umeona? Nikasema hapa hapana bwana, hiyo haitowezekana. Kwa hiyo nikafunga duka, ilikuwa saa 5, nikafunga duka nikaondoka kwa sababu niliogopa. Umeona? Niliondoka nikaenda nyumbani kwenda kufikiria, nikaja kukumbuka njia zangu nilikotoka. Mpaka napopambana kuna siku moja sina hata 100, alafu dakika sasa hivi mtu ananiambia kama mambo ya uganga. Hapana. Nikasema hapa hata hapa Mwenyezi Mungu aliponifikisha, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mwema. Kwa haya mambo nikaya cancel. Cha kufanya pale nikawa block wale watu. Umeona, nilivyo block sikutaka tena kuwasiliana nao. Na hata siku ya tatu walivyokuja wakakuta wageni ndani. Nikawaambia, nikatoka nje nikawaambia sorry, Sorry, naomba na mje siku nyingine. Nikawatajia siku ambayo ni ya mbali sana. Wakaniambia sasa huko kutakuwa mbali. Nikamwambia ya, wewe fuata tu maelekezo. Kwa wakajua tu kwamba huyo hayupo tayari. Na mpaka sasa hivi hawajawahi kuja tena, lakini ndio changamoto ambayo nishaikutana nayo kwenye mambo ya kiimani, kwamba hata mwenyewe ilinitikisa.
Sasa ukiachana na changamoto kama hizo za mambo ya kiimani, changamoto gani zingine ambazo zimewahi kukukumba wewe kwenye biashara yako nzima?
Biashara ni nyingi sana changamoto ndugu yangu. Yaani hapa ni nyingi sana. Kama hujakaza utakimbia, kwa sababu wakati nasoma mimi nimemaliza chuo. Wakati nasoma mwaka wa pili, mimi ni kwa winga yani mwaka wa pili, then kuna simu. So hiyo simu naenda kununua kwa mteja akasema mimi nataka simu used. Used, kuna used from Dubai, lakini pia kuna used zile za mkononi mwa mtu. Umeona? Hasa ukiwa chuo maisha yale pale kidogo hata 10,000 ukipata, Mwenyezi Mungu mwema, unapata unalipa na nili umeme nyumbani hivyo. Sasa mimi niliendaga mpaka polisi. Nilikamatwa. Nienda polisi, kumbe bwana UDSM kule ndani. Sijamaliza UDSM actually. Mimi niko nafanyia mabibo pale. UDSM kule ndani bwana kuna chuo, kuna hadi kituo cha polisi. Umeona? Sasa nilikamata, ilikuwa ni simu ni ya 05. Niliuza ile simu kwa kipindi kile, mshikaji wangu tu akasema mimi nataka nimchukulie bi mkubwa, lakini hela full box sina. Umeona? Mmoja sasa akatokea mteja tu anauza ile mtaani, anauza 05 hapa si nini na nini, ipo very secure, ipo safe. Mimi bwana alikuwa ameniuzia, naweza kataja kiasi.
Taja tu, haina shida.
Alikuwa yani yeye mteja alikuwa anataka simu ya 190,000. Alikuwa anakaa alafu jamaa alikuwa anaiuza ile simu 170,000. Si umenielewa?
Ganji 20,000
Ganja 20,000. Mimi kwa nini? Yani kwa kipindi kile yani sina hata 100. Umeona, nikalipapatikia hilo dili kweli. Nauli ni mpaka kumpelekea alipo ni 5,000. Kwa maana hiyo maana yake ni 15,000. Ganji ni 15,000. Nikalifanikisha. Baada ya miezi kama miwili kupita, jamaa yule akanipigia simu kwamba polisi wamekuja hapa, wameenda mpaka Kitunda kwa bi mkubwa kumkamata hiyo simu, kumbe ya wizi. Kwa nini hukuniambia? Umeona, yani lawama zikawa kibao. Bro, mimi sijawahi pelekwa polisi, sijawahi jua hata maisha ya polisi yanaendaje, hata protocol moja sijui. Kwanza nikiona polisi naogopa yani, umeona. Wakaja pale, cha kwanza nilichofanya ni kukubali kosa. Walipokuja wakaelekezwa mpaka dukani Mabibo. Nikakubali kosa kwamba ni kweli hii simu nifanyaje? Hii simu ni nanili, ni kweli hii simu nimemuuzia mimi. Kwa nini umeuza simu ambayo ni ya wizi? Nikamwambia mimi sikujua. Umeona? Nilipata kununua kwa moja hivi, ni bodaboda. Ni bodaboda alikuwa anauza.
kanunua.
Nikanunua, nikaichukua. Nilivyoichukua ndo maana nikamfanyia na faida nikaelekeza kwamba faida ilikuwa shilingi kadhaa. Akamwambia wewe umeisha. Tukufunge pingu au tuondoke vipi? Nikamwambia mimi ni very innocent, tuondoke. Tukaendeka mpaka kule ni amini kule UDSM. Ndani mle tukapita pale. Wale jamaa ilikuwa siku ni ya Ijumaa. Umeona? Sasa nilipofika pale kwanza akaniambia vua viatu kaa chini. Kaa chini pale ndugu yangu, wakaanza kunipiga maswali yao ya kipolisi. Walivyonipiga maswali yote nilikubali. Niliadmit the mistake kwamba kweli nilifanya kosa kununua hizo simu. Hapo natetemeka. Hasa ile wakaniambia hii simu iliibiwa sehemu ambayo ni duka la simu. Ilivyoibiwa hilo duka la simu, ziliibiwa pisi 8. Hizo zote ni iPhone 13 2, ambayo iPhone 13 Pro Max 2 ambayo bei yake ni milioni 1,350,000, iPhone 12 Pro Max used ambazo bei yake ni 780,000. Kwa pale kwa collection yote hela ikafika mpaka milioni 4 point something pamoja na kibegi cha hela.
Kwamba wakawashumu hivyo vyote umeiba wewe.
Ndio, si mimi ndo nimekubali kosa bro. Yaani manake mimi ndo nimeiba. Umeona? Na pia mtu ambaye alikuwa walivunja makufuli, yani walitaja vitu vingi na ile wakanionyesha faili hivi kweli limeandikwa vile vitu. Kwa almost hela kama milioni 5. Bro, nililia mpaka makamasi akatoka. Sasa ikaja issue kwamba nimpigie nani? I mean ni ripoti nyumbani. Maana hii hizo si makubali kosa. Hii inatakiwa iende mahakamani. Kuomba pale manake uombe kwamba hiyo hela uilipe. Utalipa milioni 5 bro?
Ni vigumu.
Ni vigumu, si ndivyo? Basi Mimi pale itabidi ni utaanzia wapi kuomba msamaha kwanza? Huwezi kuanzia milioni 5 bro. Ni hela nyingi. Huwezi kuanza kuomba na kumpigia bi mkubwa nyumbani hizi harakati kwambia bi mkubwa mimi eti mimi winga sijui nafanya biashara ya mtu wa katikati kumuuzia, unachukua simu huku namuuzia huyu. Yaani haelewi kwanza. Si unaelewa mambo ya kijijini huko, yani anakuwa ni confused ndo nini? Bora hata hivyo vitu ungekuwa unamuelekeza before. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo nikaona vitakuwa vipya kwa mamangu, umeona? Kwa hiyo nikavunga kumpigia bro mwenyewe aishaini si kwamba hivi vitu achana navyo hivyo na hivyo, kwa sababu alikuwa anaona posti, lakini mimi nikamblock kwa sababu ndo njia ambayo pekee mimi nilikuwa najikomboa chuo, nipate hela ya miogo, nipate nini, umeona hivyo. Kumpigia bro simu, nikaona huu uongo. Ikaenda nikamwambia wale jamaa walivyokuwa analia, mtu mwizi psychological anamsoma. Nilivyokuwa nalia nikawa naelekeza maisha nyumbani kwamba hali ni ngumu, hata milioni 5 hata ukoo mzima ukichanga haiwezi kafika hata 300,000.
Haifiki.
Si umeelewa? Kwa hali yetu sisi nyumbani kwetu hata 300,000 haifiki hiyo. Kwa hiyo hapa mnikizungumkuti, yani kuniambia mimi milioni 5 itakuwa ni ngumu. Ule mdada aliyoibiwa alikuwepo pale. Umeona? Kumbe ile faili aliyoliandika uzuri wake ilikuwa sio kweli. Umeona?
Viliongezwa tu.
Viliongezwa na ni kweli watu wengi wanatumia hiyo plan anaongeza. Lakini alivyokuwa ananiangalia afu ananiangalia anasoma chuo na pambana. Si unaelewa? Maisha magumu. Kwamba hata 15,000 hiyo ni matumizi yake yalieleweka.
Ulikuwa unaipigia mahesabu ya kutosha
15,000 ile ni mahesabu yake ilikuwa inaeleweka. Bi mkubwa pale inabidi bi mkubwa nimtumie 5,000, 10,000 ambayo nabaki nayo, nalipa takataka sio asubuhi 8,000 hiyo nafanyaje na inanilinda kwa maisha ya chuo hiyo, anachuo ananielewa, umeona? Da. Yule mdada akanambia aongee kidogo na polisi. Alipoongea na polisi akamwambia kwamba naomba alipie hiyo bei ya huyo mama tuliyemuuzia simu. Mama sio atakiwa arudishiwe hela yake. Tumrudi arudishiwe hela yake. Mama alitoa bei gani? Alitoa 190,000. Arudishiwe hela yake afu na simu yule mdada fanyaje? Aichukue.
simu yake.
Na simu yake aichukue. Kwa almost pale unairudisha ile 190,000 pamoja na gharama za usumbufu za mafundi. Kwa almost iligoti kama 300,000 na kitu, umeona? Utaitolea wapi ndugu yangu hiyo hela?
Wakati ulikuwa una 15,000 yenyewe unaitafuta.
Naitafuta kwa unaitolea wapi? Na nilikuwa sina kitu chochote kile. Simu ambayo nilikuwa naitumia haikidhi thamani hata ya ile simu. Umeona? Basi ikafika pale nikajipiga piga, nikajipiga piga, yani sina plani yoyote wala kuwapigia watu ambao mawinga atampigia winga mwenyewe mali zetu tunajuana. Kwa hiyo itabidi mimi nilikuwa na demu wangu mmoja hivi, nikampigia simu demu wangu. Kwambia bwana, naye nilikuwa najua hana hela, yani for that time. Nikamwambia bwana, mimi maisha huko yapo hivi na hivi. Alikuwa anatambua, alikuwa anathamini sana jitihada zangu kwa sababu nikipata chochote 10,000 tunagawana hivyo, maisha yanasogea ya chuo.
Mambo
Bahati nzuri siku mbili za nyuma alikuwa ametumiwa hela ya kodi, umeona, na wazazi wake, ambapo alikuwa anamsubiri mama mwenye nyumba wake arudi kutoka msibani.
Mpe hiyo hela.
Arudi kutoka msibani Arusha huko, ampe hiyo hela, maanake wale muda ulikuwa umeexpire. Na mama mwenye nyumba yake alitaja the same date ambayo mimi nifanyeje, maanake alisema anakuja usiku wa Ijumaa.
Wewe ndio umekamata.
Sasa mimi nikamata hiyo Ijumaa, usiku wa Ijumaa. Utoe hiyo, manake utoe 300,000. Alafu kodi ni 450,000, 460,000 ilikuwa. Kwa manake ile pale yeye atabakiwa na 100,000 kama na kitu mkononi. Na hawezi, na kule mtu alikuwa anakaa huko, na hawezi akajitetea kwa namna yote, amemhakikishia baba mwenye nyumba. Si unajua wapangaji wa Dar es Salaam, yani ukishamhakikishia kwamba hela ipo, manake naye ashakuwa na plans zake.
Na muda umeshapitiliza.
Umeona? Basi akamwambia tu J, umeona mimi naitwa Jovin by my name. J, itawezekana vipi, uko wapi? Nikamwambia nipo huko UDSM ndani huko. Ule binti huwezi amini. Akatoka kule na pikipiki mpaka kule ndani UDSM, amevaa kanga hivi. Hiyo inaenda saa ngapi bro? Saa 11. Maana yake ikifika saa 12 wale wananibakisha ndani.
Unafungwa.
Wakishanibakisha ndani nafungwa, maana yake kesi inakuwa Jumapili, Jumatatu mnakia mahakamani. Maana yake unakaa Ijumaa, unakaa Jumamosi, unakaa Jumapili. Ni kama ukikamata Ijumaa, unajua hizo kesi za Ijumaa ukamata. Kwa alivyokuja pale akawapa hiyo 200,000. Oh, sikuamini kwa sababu nilipigia karibia mawinga, nikapigia mawinga kama watatu wanne, yani hawaelewi kwanza wanakuruka.
Na kiuhalisia walikuwa hawaelewi kweli.
Simeelewa? Si mwingine alikuwa anaelewa bro. Yaani mwingine anaelewa lakini kukupa wewe 350,000 hiyo inakuwa uongo, umeona? Mwingine anaelewa kabisa. Na unajua huyu bosi wangu hela anayo.
Lakini kukupa inakuwa uongo. Kwa hiyo basi akaja pale akatoa hiyo 200,000 huku machozi yanamtoka. Amini hiyo 380,000 huku machozi yanamtoka. Umeona ilikuwa 380,000 hivi. 380,000 mpaka 360,000. Basi alivyotoa tukarudi kutoka UDSM kwa mguu mpaka nili Mabibo. Tukarudi kutoka UDSM kwa mguu mpaka Mabibo. Kuja kukaa hiyo hela tunaireplace vipi? Umeona? Basi kwa hiyo ni moja ambayo ya changamoto ambayo sitoweza kuisahau katika maisha yangu. Sitoweza kuisahau katika maisha yangu. Kwa hiyo mojawapo ndio hiyo bosi wangu. Lakini zingine za biashara zipo zinatokea. Kwa mfano nishaienda Kivule huko bodaboda na bodaboda umegharamikia kila kitu, umempelekea mteja simu. Kweli mmeelewana na bei kabisa, lakini kufika pale anakuambia mbona hii simu kwenye mtandao nilikuwa naiona kama pana hivi, lakini sasa hivi imeniletea kadogo hivi. Si unajua picha.
Sahihi kabisa.
Kwa anakurudisha kwa ajili ya hiyo sababu na hataki compensation nyingine tena. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu ni vya kawaida sana kwenye mambo ya hizi biashara zetu bosi wangu.
Naam, Bwana J, kwa kumalizia kidogo, nikuulize maswali mawili kama sio matatu. La kwanza, nasikia saizi bwana unaitwa Asali ya Warembo. Naomba uweze kuzungumzia hilo kwa sababu enzi hizo ulikuwa unaitwa Jovini Kipuma, lakini kwa sasa unaitwa Asali ya Warembo. Kwa sasa unaichukuliaje inavyosemekana? Lakini sidhani kama ni taarifa za kweli ya kwamba unawavunja sana, unakabia juu,
Amna bwana, kwanza mambo hayo sio mambo yangu sana kwa sababu yani sio mambo yangu sana. Sura yenyewe unaiona hii sura ya baba.
au kuna mtu unamuogopa?
Hapana, nimuogope nani?
Tuulize vijana wako.
Waulize wote. Wote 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 waulize vijana wangu. Hamna anayeniita sukari ya warembo, sukari ya warembo I mean. Sura yenyewe ya baba hii ndugu yangu. Ni vile tu hivyo wenyewe anavyochukulia, mtu anaweza kaamua kuambia kitu fulani basi inakuwa hivyo.
Okay, tumalizie basi, waambie watazamaji wa Bongo 9 pamoja na Rich Media unapatikana wapi, unahusika na nini, na namba yako ya simu pia kwa yoyote ambaye atajaribu kukutafuta ili aweze kupata huduma zako.
Sisi bwana tunakopesha simu, pia tunauza simu used pamoja na full box. Kuanzia bei ya 170,000 na kuendelea. Pia tunakopesha simu kuanzia kianzio cha 100,000 iPhone, tunakopesha iPhone 2 kianzio cha 100,000 tu, na kigezo ni NIDA. NIDA yako au leseni, au unaweza kuwa na namba, I mean leseni au namba ya NIDA au kitambulisho cha mpiga kura. Kwa shilingi 100,000 unajipatia iPhone 11 yako na unakuwa unarejesha 36,000 kwa kila wiki ndani ya miezi mitatu tu, maana yake wiki 12 tu. Sisi tupo Kariakoo, mtaa wa Grey na Likoma, karibu na kanisa la KKKT. Namba yangu ni 0620 77 15 49, 0620 77 15 49. Sisi ni JM Electronics, tunakujali na tunakuthamini. Ukifika hapo utaona tunaongea kwamba tuna huduma nzuri, ni mazuri pia, cover na protector ni bure kabisa, lakini tunauza simu aina zote.
Mtazamaji wangu, huyu alikuwa ni JM Electronics, ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Mimi niseme ya kwamba sina la ziada kutokea mwanzo mpaka mwisho wa exclusive hii. Ulikuwa nami presenter wako wa siku zote Rich Mo TZ. Nyuma ya kamera yupo Rich the Billionaire pamoja na official Lukamba Lukamba wa kuchoma. Mpaka wakati mwingine kwenye mambo mazuri mazuri kama haya.